Ambazo zinanunua tumbaku, na tumekuwa na kikao na ushirika vile vile, tumekuwa na kikao na watu wa Wizara ya Fedha kwa maana ya TRA, tumekuwa na kikao na watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa maana ya FCC, na wote ambao ni players katika swala la zao la tumbaku. Ni vizuri kujua kwamba tumbaku inatokea kwa mkulima, lakini kuna off-taker naendelea. Kwa hiyo tumejadili issues ambazo zimekuwa zikiwahusu na matatizo yanayowakabili. Mojawapo tumekubaliana mambo ya msingi makubwa. Tumekubaliana swala la tarehe 12 Alhamis, Council ya Tobacco inakutana na wanunuzi tena kwa ajili ya kuhakikisha wanachukua zile, kuna tani 10,000 na kuna kilo milioni 12 ambayo iko mikononi mwa wakulima bado haijanunuliwa. Kwa hiyo hii tumefikia mwafaka. Tumefikia mwafaka watajadili swala la msimu ujao, kuangalia uwezekano wa kuongeza contract ili kuongeza kiwango cha uzalishaji na waweze kununua zaidi. Lakini kulikuwa kuna mambo ya msingi ambayo yameifanya sekta hii kuendelea kuingia kwenye matatizo. Jambo la kwanza ambalo limekuwepo lilikuwa swala la VAT returns, ambalo hizi kampuni zimekuwa na matatizo kwa muda, zimekuwa na claim zao kwa muda, lakini kumekuwa kuna kesi zilizokuwa zimefunguliwa dhidi ya makampuni yote karibu na FCC, na hichi ni kikao cha pili. Kwa hiyo tumefikia mwafaka katika hizi ishu kubwa mbili kama ifuatavyo. Kwanza, kampuni zote zinakutana ndani ya siku 7 na FCC ili kuweza kuwithdraw na kutoa kesi zote zilizoko na kukaa mezani kuyamaliza haya mambo, kwa sababu fines walizokuwa wamepigwa makampuni haya ni zaidi ya trilioni 10. Ni jambo ambalo haliingii kwenye ubongo wa binadamu kwamba unampiga faini mtu trilioni 10, mnunuzi anaenda kununua mazao ya mkulima. Kwa hiyo tumekubaliana, na namshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa, amekubaliana na wazo letu. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya siku 7 wanakutana makampuni yote manne na FCC kwa ajili ya ku withdraw hizi kesi na kufikia settlement amicable ambayo itakuwa ni win-win situation kwa pande zote. Namshukuru sana Commissioner General wa TRA. Swala la VAT tumefikia mwafaka na tumekubaliana kwamba kampuni hizi 4 na TRA ndani ya siku 90 swala la VAT refund litakuwa limekwisha. Tunapohesabu siku 90 maana yake ni kuanzia kesho. Tunahesabu siku 90. Baada ya hapo ili jambo lio limekwisha, ili wao waendelee kufanya biashara yao, waweze kuendelea kununua mazao ya wakulima. Tumekutana na vyama vya ushirika na vyama vya wakulima na wenyewe wameeleza matatizo yao. Tumetengeneza roadmap. Mwezi wa 10 tutaandaa kikao kikubwa ambacho kitajadili roadmap ya uhakika ya miaka 3, 4, 5 juu ya sekta ya tumbaku, kwa sababu hatuwezi kuwa na mabadiliko ya kila siku ambayo yanadisturb uzalishaji. Tunaathiri mkulima, lakini vile vile tunawaathiri wafanyabiashara. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejadili, tumesema kwamba tuweze kuwaeleza, na mimi niwashukuru sana kampuni zote kwa kuonyesha nia ya wao wenyewe kuwa tayari kuja kukaa na serikali na kuweza kuresolve haya matatizo ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu.
Kwa niaba ya kampuni ya TLTC, kwanza nianze kuishukuru sana serikali. Nafikiri hatua ambazo zimechukuliwa leo ni hatua ambazo kama zingechukuliwa kipindi cha nyuma kidogo, pengine tusingekuwa tumefika hapa ambapo tumefika kama TLTC. Ni kikao ambacho kimekuwa kifupi na kimekuwa na ajenda nzuri sana kwa maana ya kuendeleza hili zao letu la tumbaku. Kwa binafsi, kwa niaba ya management ninaishukuru sana serikali, namshukuru sana naibu waziri Mheshimiwa Bashe, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, kwa sababu haya maamuzi kwa kweli ni maamuzi ya msingi sana. Asante. Yalikuwa yanaathiri uwezo wetu wa kuweza kununua mazao, kwa sababu unazungumzia swala la cash flow, lakini pia unazungumzia pressure. Nafikiri umesikia hizo fines ambazo tulikuwa tumetozwa. Kwa hiyo kwa maamuzi yaliyofanyika leo ni jambo jema sana. Nafikiri tunaanza kuona mwanga. Tunachofurahia sana ni kwamba hili jambo lingeweza kutokea 6 months ago, pengine tusingekuwa katika nafasi ambayo tuko leo.
Kwanza kabisa tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Haya ndio tulikuwa tunatarajia sisi wakulima. Tumehangaika sana kwa sababu VAT imeshusha bei ya tumbaku, imeshusha swala la uzalishaji. Wakulima wanaoenda kulima sasa hivi ni wachache sana tofauti na miaka ya nyuma.
Uzalishaji ulikuwa milioni 120 toka 2015, lakini sasa hivi umeshuka mpaka milioni 41. Kwa hiyo ni athari sana kwa wakulima, lakini pia ni athari kubwa sana kwa upande wa serikali yetu. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wakulima wote hapa lilipofikia swala la VAT, sisi tunashukuru sana. Ombi letu tu kubwa sana liweze kutekelezwa kwa muda na siku zilivyotajwa, ili sisi siendelee kuathiri sana wakulima wetu. Lakini pia tushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swala la tumbaku za ziada ambalo limefikiwa. Limefikiwa pazuri. Tunachokiomba sisi tu tutakapofika kikao cha tarehe 12 mwezi huu wa 9, siku ya Alhamisi ijayo, tutaenda kujadili namna gani ambayo itanunuliwa hii tumbaku. Lakini niwaombe tu wakulima wangu wote nchini waendelee kuzitunza hizo tumbaku vizuri, waendelee kuzifunga vizuri, ili tutakapoingia sokoni tusiwe na changamoto tena ya kuchanganyaji wa madaraja. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumteua Mheshimiwa Bashe kwa kuchukua nafasi ya naibu waziri. Haya yote tuna imani tutafanikiwa vizuri sana.
Na maazimio ya kikao cha leo ni faraja kwa serikali na kwa wakulima kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwaomba sana wakulima wenzangu tuzingatie kanuni na tuheshimu mikataba tunayowekeana. Naamini kikao cha tarehe 12 kitatoa ufumbuzi wa ile tumbaku iliyosalia, nini kinafanyika juu yake, hasa kwa lengo la wakulima ni kununua. Kwa hiyo ajenda kuu ambazo tumekubaliana leo ni mbili tu kwenye kikao kijacho. Moja ni kununua tumbaku hii iliyoko sasa kwenye magodauni na walionayo wakulima, lakini ajenda ya pili ni kuongeza makisio ya uzalishaji kwa msimu ujao. Naamini kwa hatua tuliyoanza na tuliyofikia kwa leo itakuwa faraja kubwa kwa wakulima kwa msimu ujao.